Vipi mwanangu? Nakwaje brother?
Ah, mwanangu tumeamka saa hii tu mwanangu, unasemaje?
Fresh sana, yani nikicheki kama sauti yako siipati sawa sawa, sijui uko mbali na simu au
Ah, mwanangu nimeamka saa hii saa hii hapa.
umeamka tu sasa hivi sasa hivi.
Eh.
Hebu tuambie maendeleo yako kwanza, wewe na mziki mnasemaje hapo? Nani anayeshindwa katika wewe na mziki, kati yenu wewe na mziki?
Ah, mwanangu mziki hauwezi unishinda, unasikia? Ila tu unatakiwa mwenyewe upush mziki.
Au sio?
Mziki uko kwenye moyoni, unasikia?
Alright. Official A.B, we ni mmiliki wa lebo ya WCK hapa mpaka sasa hivi nashikilia msanii mmoja ambaye ni Balo Lizo, right?
Eh.
Hebu tuambie safari yako ya wewe na Balo Lizo ilikuwaje? Hapo tunahitaji kujua na tunahitaji kujua pamoja na nusu ya sheria za WCK kidogo tu.
Okay. Mimi nimeanza mziki peke yangu, umenisikia eh?
Ndio.
Kuna label zamani ilikuwa inaitwa DJ 108, umenisikia eh?
Tunaweza tukaenda pia hata kwenye English pia ni sawa. Tunaweza tukaenda pia hata kwenye English ni sawa.
Okay.
Right.
I started this music a long time ago, umenisikia eh?
Right.
So I had a label that's called DJ 108.
Right.
Umenisikia eh? So that label was smart but it was not big enough, umenisikia eh?
Mm.
So ile label ilikuwa kubwa lakini wale watu hakukuwa na talent. They didn't have no talent.
Right. Mm.
So nimetoka ile label nikatoa wimbo wangu mwenyewe, umenisikia eh?
Ndio.
Eh, so nikatoa ile mwimbo, watu wakaniambia huu mwimbo mzuri. So huu mwimbo utafanya hivi, huu mwimbo posti kwenye SoundCloud.
Ndio. Yeah.
Nimesema ah, siwezi posti hii nyimbo because I want to post on YouTube ili nipate views, umenisikia?
Ndio. Ndio.
So nikaona ile label sio label nzuri, those people they're not serious, so nimetoka ile label, umenisikia?
Ndio.
Nikataka kutoa nyimbo yangu mwenyewe peke yangu bila label, nimeshindwa, sikia eh?
Ndio. Ndio.
Yeah, nimeona mjamaa Baliluza akanitafuta kwenye Facebook, nikamwambia mwanangu niaje fresh, kanaambia poa mwanangu, nasemaje? Akaniambia mimi mwanamuziki hivi na hivi na hivi na hivi, umenisikia eh? Na mimi nimwambia mimi pia ni mwanamuziki, lakini natafuta mtu tusaidiane kwenye muziki wetu, umeniambia.
Ndio. Ndio.
Na mwanangu Baliluza ameniambia hivi, mwanangu fresh, tutasaidiana hivi na hivi na hivi.
Ndio.
So tukabongana, yani nikamrushia mjamaa namba yangu ya WhatsApp, boom.
Ndio.
Yeah. So nikwambie kweli hii label hii tumeitoa mimi na Balolizo hii label. Unanisikia eh?
Alright. Official A.B.
So label ilikuwa hapa Toronto.
Alright. Official A.B, hold up kidogo. Kama sikosei wewe pia ukiwa kama mmiliki wa WCK. Hebu tuambie Balo sasa hivi yupo kama nani ndani ya WCK? Yupo kama msanii wa kawaida ama ana cheo chake fulani hivi anasimamia?
Balolizo, unanisikia? Balolizo ni msanii wa kwanza kwenye hiyo label hii ya WCK Records.
Yupo kama captain ama nani?
Eh?
Yupo kama captain ama eh?
Mimi ni management. Nisikilize, mimi ni management, okay?
Right?
Yaani wasanii wengine wakiingia kwenye label yangu, yani Balolizo anawashauri na hapa ushauri mzuri hivi na hivi na hivi.
Ndio.
Ni kama captain.
Alright. Kumbe ni mshauri wa lebo pia, yuko kama mshauri pia ndani ya lebo, ni msanii pia ni mshauri.
Si ameanza yani ukiingia msanii mwingine hivi, Balolizo anamshitua, anamwambia hivi na hivi na hivi na hivi.
Alright. Official A.B. Alright. Hebu tupatie kirefu cha WCK ni nini?
Mimi siwezi ongea mengi sana.
Tupatie kirefu cha WCK ni nini?
Namaanisha
Kirefu, the meaning of WCK.
Meaning.
meaning of WCK mwanangu ni meaning mbili, umenisikia eh?
Right?
WCK nasimamia WCK nasimamia whatever eh, wazigula chuya kale ama zigula chingira kale.
Alright.
However you say bro.
Alright. I get you bro. Kama sikosei we pia ni fans mzuri sana wa mziki wa Kizigua na unaofuatilia mziki wa Kizigua. Ya, kuna marapa pia wa mziki wa Kizigua, tuko na Dragon Machine pale, tupo na J Shine pale, tupo na Topaz, tupo na kadhalika, wako wengi sana. Niambie ni msanii yupi unamuona kabisa, yani yupo kabisa ni katika akili yako unamfikiria, unaona kabisa anaweza kawa na wewe ndani ya lebo yako, labda hebu tuambie kati ya hao, unaona yupi unaweza ukamshawishi?
Nikikwambia ukweli mwanangu, mimi siogopi msanii wowote hapa Marekani hapa.
Alright.
Umenisikia? Mimi nakuchana live. Umenisikia eh? Ukitaka uchukue personality ama usichukue personal. Me I don't care.
Alright.
Unaelewa eh? So mi Dragon Machine namkubali kwa kuimba.
Alright.
Kwa Kiswahili arudi nyuma mjamaa.
Okay.
Apige aone kwa Kiswahili arudi nyuma tu aimbe Kizigua.
Yeah.
Yuko Kizigua kabila kama mgongo Dragon Machine hapo big up.
Okay.
Na Topaz Wai nache Kiingereza na leke.
All right.
Eva, eh? So mambo ya kusema mambo gani? Another one, I don't care, no feeling, no, hilo sio bro, hilo sio Kiingereza mwanangu. Unasikia, eh? Tunaweza ona mniga hivi anasikiliza wimbo wa Top Up akisema, "What the fuck this nigga saying?"
All right.
Tayari mwanangu, tayari kusharibu Kiingereza chao mwanangu. So no feeling, no killing. Ile ni mwanangu ni local Kiingereza kile mwanangu.
Okay. Kwa hiyo unawashauri kwamba waachane na Kiingereza.
So mimi What, yani bro, wasanii wa Kizigua wote waachane na Kiingereza, wamwachie Official A.B. Mimi ni Mwingereza tu, mimi ni Mwingereza. Nimekuja hapa Marekani long time ago.
Hebu tupe freestyle ya Kiingereza kwanza. Naona hapa msanii wako anataka freestyle. Hebu tupate freestyle kidogo.
I got money, I got drugs, I got bitches who show love. This life of a thug where I'm from ain't no love. Making money off the drug, Official A.B, nigga, I'm the thug.
Right.
Unasikia, eh?
Yeah, Official A.B nakupata
So, ukiwauliza wasanii wa Kizigua hapa, maana hii inasema hapa hawajui mwanangu, watoto wadogo bro.
Okay. Kumaanisha kwamba ni watoto wadogo hawaelewi kabisa unachokiimba ni nini katika muziki wako.
Umeelewa, Hawaelewi bro, ni watu wamekuja Marekani yani walikuwa na miaka 25 na hivi. Mimi nimekuja hapa mtoto mdogo mwanangu. Kiingereza kiko kwenye kichwani kwangu mwanangu full. 100% nini?
Kiingereza yani Unasema kwamba Kiingereza kimelala kwenye damu yani. Official A.B.
Oya mwanangu.
Unasema kwamba Kiingereza kimelala kwenye damu yako.
Kimelala kwenye damu yangu mwanangu, mbona amka nacho na lala nacho, nasemaje?
Okay, kuna marapa ambao tumekuwa tukiwaona na tulikuwa na msanii pale anamuita Day Cobra. Hebu tupatie comment yako katika huyu msanii. Ukiangalia ni msanii wa kwanza wa Kizigua ambaye aliweza kupata blue tick kwenye Facebook, Instagram, kila sehemu alipata blue tick. Unaizungumziaje hiyo?
Oya mwanangu, huyo D Cobra unasema mimi D Cobra simjui mwanangu, mimi namjua kwenye Facebook, umenielewa eh?
Alright?
Huyo D Cobra huyo mwanangu, wewe jiangalie tu, msanii wa Kizigua apate blue check na nyimbo zake hazi make sense. Yaani kila ana comment kwenye nyimbo yake anasema "I like the song."
Unasema kwamba nyimbo zake hazi make sense, lakini ukiangalia mjamaa kuna watu wanamfuatilia.
Hazi make sense. Asio, alitoa nyimbo anamchana msanii Dragon Machine.
Alright.
Mbo yangu.
Eh, mbo yangu.
Sijui mjamaa anaongea ba, ana rap ba, ana flow ba, sijui mwanangu.
Ah, ile si ilikuwa kama rap ile.
Ile nyimbo ni local. Hilo sio rap mwanangu, bo, mwangalie anavyoimba bro. Utafikiri anaongea vile. Utafikiri mtu ainuke mwezi mrongo kuchema. You know?
Alright,
So ile mwimbo mwanangu ile, nikiangalia comment, naona sana sana tu Wachina na comment. Mchina hata comment Kizigua, hata anasikia Kizigua Mchina wewe. Ukiangalia kwenye akili yako.
Hebu tumsikilize Balo naye anasemaje hapo. Balo, wewe unasemaje kwenye hilo?
Ah, na ukweli wake kama mjui hajamuelewa, labda hajamuelewa. Mimi si nimekwambia mimi simjui nani anaitwa ni De Cobra.
De Cobra.
Na ukweli wangu De Cobra hata mwenyewe kama nyinyi mnamjua De Cobra labda mnamuuliza. Balo namjua, mimi sijui De Cobra.
Haumjui kabisa.
Yaani nimtafute mtu ambaye simjui.
Ikitokea leo De Cobra akasema kwamba anataka kuja WCK, unaweza ukamsaini?
Labda kwa sababu mimi siko kwenye jambo la management, manager wangu ndo huyo. Kama anaweza kumsaini tunafanya kazi.
Okay, Official A.B, unaweza ukamsaini labda De Cobra pale?
Mwanangu mimi siwezi saini mtu kama D Cobra, umenielewa eh?
Kwa nini labda? Lakini pia ukiangalia ni mtu Oh, hold up, hold up, hold up.
Namsaini D Cobra mimi Nikimsaini D Cobra.
Hold up, hold up.
Umenielewa?
Hold up, hold up.
Okay.
Okay, ukiangalia ni msanii ambaye anapush muziki wa Kizigua anaupeleka mbele sana. Right? Okay, kwa nini sasa huwezi ukamsign De Cobra?
Unajua lebo ukijua wanataka kusareza hasima, umenielewa eh? Wewe unafikiri Diamond Platnumz atasaini mtu local eh? Diamond atasaini mtu anasikia, eh?
Kumaanisha sasa hivi WCK, kumaanisha WCK ya sasa hivi iko juu kabisa.
Iko juu mwanangu. Sisi tumetoa hii video ya Balolizo, tumejulikana, hii ni lebo kubwa hii.
Haiwezi kusaini mtu kama De Cobra. Okay. Kuna baadhi ya wasanii ambao tumekuwa tukiwaona wakiposti ngoma na wakiposti ngoma pia wakiimba mziki wakizigua huu wakiusapoti, na pia wengi wao hawako katika management. Unawaambia nini hao wasanii wenye vipaji kama hivyo ambao hawapo chini ya management?
Una habari mwanangu, mziki bila management hauna mwirema.
Alright.
Yaani kwa kama mwanangu we management mwenye ungoposti mwira iko make sense loco basi. Uno mweriba, una mwireba, unaona eh? Mimi nikwambie ukweli mwanangu hapa eh. Mimi ni management wa Balolizo, umenisikia?
Oh.
Nina watu watatu hano na nilebo nao imwenga hano Marekani.
Okay.
Na swatengenesha muda no abalo swagama nyimbo nyedi. Na watu watatu ka standby. Ni kama wachagua mziki no namwire tusereze, ona mwire tusereze. Umenisikia eh?
Ndio.
Na niko na director wangu anaitwa Muki Hassan bro, mtafuteni kwenye Instagram.
Okay.
Shout out to Nadiga Muki bro. Na tena jamaa ni producer wangu, umenisikia eh?
Okay.
Nimemuuliza jamaa, huu wimbo wa Balolizo ni nzuri?
Kautengeneza mara ndatu, wakamba mwirono mbwani ni wedi, tunatengeneza na audio. Balolizo mtengeneze video ino.
Okay.
You know? Mimi management weva, eh?
Oh.
Lakini natengeneza mbanga yuno hano because that niggas judge. Unanisikia, eh?
Okay.
So mziki unamwira unapata ndo watatu wa watatu vino judge vino. Bagamba yani murono wanakusinya. Balo hakuchema kwa itakuhi.
Okay.
Hanakulaira na hangira ha.
Okay.
You know? So banga tatu amenishauri vipi? Hii video ukitoa audio, jamaa huyo atapata views.
Okay.
Hii video hii ni kali. Maneno anayosema ni maneno makali. Ishutie video, bro.
Okay.
Ndio vile nikashutia Balolizo, hapa tunashoot video mwanangu.
Alright, kuna Zigua Cypher alafu kuna Gosha All Star Zigua. Ni ipi comment yako ambayo kama unaweza kuzisikia hizi ngoma mbili zote?
Hizo mwanangu, hizo ngoma zote nimeshazifuatilia, umenisikia? So aho kidogo alikampiga, umenielewa, eh?
Kivipi labda?
But wose je hana mtu asemera uharo male haja. Wose achema veri, umenisikia, eh? Kose kose.
Okay.
But chindu chinjire shaka, umenisikia, eh? Sijui hapa katikati hapa kwenye kuna complete basi sijui nini. You know? Huyu jamaa ametoa All Star Gosha, All Star Cypher. Na huyu jamaa ametoa Gosha. So wewe kwenye akili yako Bazzika Media hapo unaona ni kipaji tu ama hapa unaona hapa ni competition mwanangu?
Kwa jicho la kawaida tukitazama tunaona ni competition wazi kabisa.
Mimi naona, na mimi pia naona competition. Lakini ngoja nikuchagulie mfano. Mwai All Star Gosha. Haja namna ve T-Lock mosi. Namna ve D Cobra kaidi. Nini mtu hiyo mta nzimize?
Kuna The Cobra pale, kuna Msaka Hit yuko pale, kuna Chui Dume yuko pale, kuna Sudi Mzigua yuko pale, kuna nani wanamuita Zigua Giant yuko pale, kuna Balolizo yuko pale, kuna T-Lock.
Sudi Mzigua told us nigga get the fuck out, whatever, eh? Zigua Giant told us nigga get the fuck out. So mwanangu wose mwanangu akujenda nsala waniva, eh?
Alright.
Mziki wa sikumanya mbuli mana na nkuhonyese mie 2023. Mziki wangu mimi utoa na wazigua wanaingira kuniloga mimi yape. Umeelewa?
Official A.B, naona mzuka umekupanda kabisa, wasanii wa Kizigua wanakupatia pressure juu kabisa yani.
Bazzika Media bro, nozo ntwara interview bila mie kugamba mbwani mwanangu toa interview.
Okay.
Naza nkuhonyese mbwani, wewe fuatilia mziki wangu tu.
Okay, Official A.B, naona unajikubali sana. Hapa kuna Dragon Machine na kuna J Shine pale tu. Mmoja amekualika, wote wamekualika katika wakati mmoja katika sherehe yao. Ni sherehe ya nani utaenda haraka na utaacha ya nani?
Kuna habari yatokea na mbwanga uje karibu naye.
No, hapo sasa tunaangalia umuhimu wa mtu. Hata kama upo karibu na mtu ama upo karibu naye, tunataka tujue umuhimu wake. Yaani kuna Dragon amekualika katika sherehe yake na J Shine amekualika katika sherehe yake, na unatakiwa uende katika wakati mmoja, ni siku moja tu yote. Utaenda kwa nani, utaacha nani?
Nikwambie chindeli, eh? Hawa jamaa wote hawanikubali. Hawa jamaa wote hawanikubali kwenye muziki wa Kizigua.
Ndio.
So hata wanaikozeza na gambo official A.B tunakuhitaji. Kika kama sakati na mimi.
Alright.
Because mimi bado ni story ambayo ni I'm underground artist. Bado sijui kujiamini mae. Sasa sogere bali padi kulonga wewe, sasa sogere ba. Wote natoa cancel XX. Get the fuck.
Hebu mpatie neno moja, comment moja Topaz G H.
Topaz G mwanangu le mwanangu, amenisikia, eh? Simuongelei vibaya. Mimi jamaa tamshauri hivi. Aache tu kuimba Kiingereza. Kiswahili Chizigua nchake.
Okay, comment moja kwa nani unamuita nani? Zigua Giant.
Zigua Giant kada kuchema lakini abana mpula.
Alright.
Mosi hiyo. Umeelewa, eh? So Zigua Giant na achema Kiswahili Chizigua na yake.
Okay.
Chizigua china wenye.
Okay.
Chizigua china wenye.
Okay.
Chizigua kama Balolizo hivyo, Dragon Machine. Nani mwingine huyu? Dr. Flavor.
Alright.
Black Flavor, wale watu wale Kizigua ni chao mwanangu.
Okay, okay. Kuna msanii wanamuita Liza Vevo, Liza Vevo, unamzungumziaje huyu msanii na unakubali kiasi gani mziki wake?
Liza Vevo sio mie ni mpombe, jamaa ni hit sana, big up legend. Umenisikia, eh? Namkubali. Kitu kimoja na Liza Vevo mwanangu, yule mjamaa siku hizi namuona analeta kidogo papara hivi. Aita kwa watu waje kugula hizi vitu kwa watu inakuja.
Okay. Hebu rudia hapo tena ili akusikie, rudia tena ili akusikie. Umesema Liza Vevo anaenda wapi?
Liza Vevo ana papara kidogo siku hizi mbili, ananichanganya mwanangu.
Okay, umuelewi.
Simuelewi. Yaani mwanangu, video ya msanii wangu mimi nimeitoa before his, bro. Ati siku moja iko na 1K views. We nani kumanina?
Kumaanisha pia hata Lizer Vevo naye pia na ile nani ya wa Chinese nini bana.
Unaelewa?
Yani sema na marobot fulani. Anatumia marobot.
Bro, marobot zile, bro. So mimi nimeshangaa.
Okay. Liza, hiyo ni comment yako.
Mimi mwanangu lazima muulize, bro.
Unaambiwa kwamba na wewe pia una mchongo wa kununua viewers bana. Hebu acha kutupiga pale. A.B anakuambia kwamba unanunua viewers. Hiyo comment pia tulipata kwa Zigua Giant, alikuwa akimchana J Shine. J Shine aliweza kuachia Zigua Sci-Fi, na ile Zigua Sci-Fi kwa gisa anavyodai ni kwamba aliweza kuifanyia promotion kubwa, ila watu wasimuone tu eti kwa sababu kwa Zigua Giant pia alikuwa akimcomment J Shine, anamwambia kwamba ana kawaida ya kununua viewers. Hilo pia unalizungumziaje kutoka kwa upande wa J Shine?
Mwanangu J Shine ni mwalimu wa kugula hizi views. So mambo anaanza hayo, umenisikia eh?
Kumaanisha pia ni mwalimu anayefundisha watu.
Ni mwalimu. So unajua mwanangu, ngoja kuchana live, umenisikia? Kwani Lizer Vevo na J Shine mwanangu sio kama hali ya mwengero.
Okay.
So Lizer Vevo mwingiza mu mtaa wa kuja mpaka mayo no.
Okay, kwa hiyo muhimu jinsi ya kugula viewers.
Ah, mwana ziakiza kwa zibendera akamjira mwezi viewers no. So mwanangu habari kama kula viewers mwanangu, hauna talent mwanangu, hauna kipaji.
Okay. Okay.
Kipaji chako kichana hasi mwanangu. You not believe in yourself.
Hiyo ni kutokujikubali, ni kutokujikubali.
Unasikia eh?
Okay, hebu tupe comment yako kwa Masai Khan.
Hey. Masai Khan msanii mzuri, umenisikia eh? Lakini tukumanyambo weva. Habari kwa wasanii wengi kibao mwanangu, naona na 1K subscribers, 2K subscribers, 3K.
Ndio.
So mimi naona bwana wasanii wana wose, fuck, wose kula views mwanangu, anachanganya. Unaelewa eh?
Official A.B. Kwa hiyo Masai Khan naye pia ananunua viewers.
Unaelewa? Mie ananua viewers mwanangu, zile nyimbo zote hazi make sense. Ana kaangalia EP yake, ile EP hakuna 2 in 2 months, hakuna 200. Zile zina make sense. Zile zingine 2K 3K hazi make sense, zile ni viewers bro.
Right.
Hey.
Okay. Kuna huyu msanii wanamuita nani huyu MM Nation huyu unamzungumziaje naye?
MM Nation mwanangu nampa respect. Na kale na subscribers zake 200. He's good. Unasikia eh?
Ne. Tuliweza kumuona ameweza kuachia EP yake pale.
Jamaa anajipush vizuri.
Unaizungumziaje ile EP?
Mwanangu ile EP moto, ile EP ime calm down. Hana nyimbo iko make sense male. MM Nation mwanangu minaye katika kwamba nishika mstari mwenga. Wewe eh? Hakugula views mwana hana mwina ajira chake tu YouTube yake.
Okay.
Au vipi?
Okay. Okay.
Ule mjamaa anampa salute mwanangu.
Hebu washauri hao wasanii wote wakizigua, washauri kitu basi leo.
Mimi Kizigua mashauri mbuya ni? Sono chigula views wazigula. Wewe eh?
Okay. Okay.
Chidagula views talent yetu ya sera hasi wafachevu wakutongotereze mwirajero pia kugula ke views ija kufachevu.
Okay.
Mziki uno mwanangu wakubula mahali iamini bila kugula views ama bila kugula followers bro.
Okay. Okay.
Unaelewa eh? Mie kwa upande wangu mie official A.B right now I have 183 subscribers. Hata Mwenyezi Mungu ananikaa home for 20 years I don't care bro.
All right. Okay. Hata Balo pia anasema anataka kununuliwa viewers, sasa unasemaje?
Wewe eh?
Haiwezi.
Unajua mwanangu, wewe unajua label ya kugula views hiyo si label male, wewe eh? Label itaonekana mbali mloko. Mrutuba ningi za chituka. Namgwira balo viewers. Mtu sinya example ukimwangalia balo lizo ukiangalia YouTube channel yake make sense. Unanielewa eh?
Okay. Huyo ni official A.B management ya WCK, ama tunaweza tukamsema ni manager wa WCK.
Mimi kimoja nikwambie.
Kama mnavyoniona leo nipo naye hapa ndani ya kipindi chetu cha Planet leo ndani ya Bazzika Media hapa. E bana A.B, unashauri nini Bazzika Media? Ushauri wako kwa Bazzika Media ni nini? Tunasikiza ushauri pamoja na Balo pia, unashauri nini Bazzika Media?
Ah, mwanangu wewe Bazzika Media bro, wewe mwanangu wewe jipushi.
Alright.
Umenielewa eh?
Alright.
Nakupa salute mwanangu wewe, uko na kipaji kizuri hapo.
Okay.
Mambo yao wanafanya hivi, mambo yao wanafanya via interviews mwanangu ni vizuri, itapush channel yako juu. Na Mungu akubariki mwanangu.
Okay. Okay.
Don't give up mwanangu wewe.
Okay.
Keep going because mwanangu ma interview yanakuja maizano mwanangu pia inanipatia mimi waniva.
Alright.
Inanipatia mimi moyo, yani nijulikane kila mahali.
Alright.
Na wewe pia unajulikana.
Oh, yeah.
So example, hii interview umefanya hii sasa hii hapa.
Oh yeah.
Na nitumira mie. Mie naitwa Makawando na share. Wewe huko ya Afrika julikana kuna Marekani.
Oh, yeah.
Na mimi kuna Marekani najulikana kwa Afrika.
Oh yeah.
So tutasaidiana kujipush kwa soko, bro.
Oh yeah.
Mwanangu nakushauri mbaya ni mwanangu wewe. Jipush sana mwanangu, don't give up mwanangu. Push sana ule kulanga.
Alright. Okay. Okay, bado nawe pia unatushauri nini Bazzika Media?
Mimi sina mengi, naona manager kashamaliza kuongea.
Bana manager, hapa kabla hatujamaliza tunakuaga na kipindi chetu cha maswali. Tunaulizaga maswali hapa. Sijui upo tayari katika hizo challenge?
Ah, mwanangu mimi sijali, twende.
Okay, tunasema kwamba kuna kuaga na lugha ya Kiingereza. Jua kwamba kwa nini duniani kote lami zina rangi nyeusi?
Kwa nini nini?
Duniani kote lami zina rangi nyeusi.
Hausa mwanangu wewe unasinya wewe. Isira hiyo kuona lami yake hivyo.
Zina rangi nyeusi lakini rangi nyeupe pia ipo.
Rangi nyeupe ipo lakini ni kidogo sana. Tunataka kujua kwa nini duniani kote lami zina rangi nyeusi.
Ni kwa sababu rangi yake.
Kwa sababu rangi yake.
Ya, ni rangi ya uasili wa Kiafrika hiyo. Kwa hiyo
Okay. Hebu tuambie kirefu cha USB ni nini? Tunataka kujua kirefu cha USB bado licho.
Unaongea na mimi?
Ya, inaongea na wewe. Kirefu cha USB ni nini?
Kirefu cha USB, USB. Na hiyo USB ni nyingi sana, inaweza simamia kila kitu, so be more specific.
Okay, hebu tuambie kirefu chake ni nini?
USB, unajua nikwambie kitu kimoja eh?
Okay, tuambie tunataka kujua kirefu chake.
Okay, USB. Anchanganya USB asimamia vitu vingi sana. So
Tuambie kimoja sasa. Unajua inasimamia vitu vingi ndio tuambie kitu kimoja.
No, nitakupa, no, jibu lake nitakupa.
Okay.
Unasikia? Kwani hivyo eh?
Ya, nakusikia.
USB inaweza simamia ya depend hivyo mtu kuisoma. Umenisikia eh?
USB bro, tumpe jibu la ufupi kwa sababu mambo ni mengi, so kama watamaanisha basi wawe na maana zao wenyewe. USB unamwambia United States of Brothers, hiyo imeisha.
Hivi si you all the way to the next one. Tunasema kwamba tunahitaji kujua kitu kutoka kwako. Hivi kati ya dunia na nyota ni kipi kikubwa?
Dunia kubwa.
Dunia.
Kwani nyota ziko wapi?
Nyota ziko angani.
Anga iko wapi?
Anga iko juu.
Juu wapi?
Juu ya anga. Juu ya mawingu, juu ya mawingu.
Alright. Okay. Who teach people to the school is called who?
Teacher.
Let's go.
Teacher.
A person who treats the sick people to the hospital is called who?
Doctor.
Doctor.
All right. A person who go to the toilet, him or her who is going to help her kujisaidia haja ndogo ama haja kubwa anaitwaje?
Bathroom helper.
America, yani ni kama nursing vile.
Alright, what's up bana? Hii ni Bazzika Media. Leo tulikuwa na official A.B kutoka ndani ya WCK nikiwa na Balo Lizo. E bana, usisahau kusubscribe pamoja na kulike. Hii ni Bazzika Media, usisahau kushare hii video utakayoipata pale official A.B WCK. Wanasema kwamba ni ngao ya vijana wawili. Kama unajiamini unaweza ukasogea pale ili waweze kukusajia ndani ya kikundi chao cha WCK. Mimi ni J Brown, nipo Chidire nyuma ya kamera, na hapa niko na Balo Lizo online akiwa official A.B manager wa WCK. Awote wewe.